Mgeni rasmi katika shughuli yetu atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ndiye atakayetuzindulia hii channel ya utalii ambayo kama nilivyosema imeanzishwa kwa ushirikiano na wadau wengine wa utalii. Lakini ikumbukwe tarehe 16 Mei mwaka jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifika hapa, aliongea na wafanyakazi wa TBC na moja ya vitu alizungumza, alisema TBC tuangalie namna gani tunaweza tukaanzisha channel kwa mfano ya watalii, ya mambo ya utalii, ili iweze kupromote au iweze kutangaza utalii wa Tanzania. Na hakika wazo lilikuwa limeshakuwepo. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ilikuwa ni chachu, na mara moja tukaanza kukutana na wadau TANAPA, Ngorongoro, TTB, na ilipofika tarehe 21 Juni tukasaini mkataba, makubaliano, sio mkataba, memorandum of understanding Dodoma, kwamba tutaanzisha hii channel. Kwa hiyo shughuli zikaanza za maandalizi, lakini tukakubaliana kwamba tuwe wazi ili kwa sababu ili swala la kuanzisha channel ya utalii lina wadau wengi. Lina wadau wengi sana. Kwa sababu utalii sio tu kutangaza wanyama peke yake. Kuna vitu vingi sana Tanzania ambavyo kusema kweli nchi yetu imejaliwa vingi sana, kuanzia wanyama kama tunavyowaona, lakini kuna utalii wa kijiografia. Kwa mfano maumbo ya kijiografia tu, zungumza eneo kama Ngorongoro lilivyo, na baadhi ya yale maziwa unakuta tu yapo kwenye kakreta na vitu vingine na hata miamba. Lakini kuna, tunafahamu Kitulo, kuna maua tu pale, kuna watu wanakuja kutalii kwa sababu ya maua tu, kuna maporomoko ya maji, lakini kuna utamaduni pia, kuna utamaduni, mila, kuna mali kale, lakini kuna watu wanakuja, ndio maana nasema Tanzania imebahatika, imejaliwa sana, wanakuja kutalii tu, waende baharini wakaone wale samaki wa baharini na wadudu wengine wa baharini, jiografia ya baharini kule chini kule na wenyewe pia. Lakini tutakuwa na vipindi vinavyotoka kwa taasisi wadau. Taasisi wadau nao pia wapo ambao wana vipindi, wana makala ambazo zingeweza kutumika katika chaneli yetu. Tutatumia pia vipindi vinavyotoka kwa wadau wengine wa utalii, hata kwenye sekta binafsi wapo watu ambao wanaandaa vipindi vizuri kabisa, vikifikia viwango ambavyo sisi tunataka tunavitumia. Na kuna vipindi tutatengeneza kwa kushirikiana na wadau wakubwa. Hivi tunavyozungumza tumeshaanza mazungumzo, wadau kama niliowataja wale wa kimataifa ambao wana utaalamu wa kisasa kabisa wa kuandaa vipindi vizuri vya utalii, iwe wanyamapori, iwe ni vivutio vingine ambavyo sisi tunavyo katika nchi yetu. Kikubwa zaidi ni kwamba tutakuwa, kwa sababu tunanunua vifaa sasa hivi, tutakuwa tuna mara kwa mara tunakwenda kurusha hivi vipindi moja kwa moja kutokea vilipo. Tumekwisha fanya hivyo. Tulienda kurusha kwa mfano Serengeti, wanyama walivyokuwa na hama. Hiki ni tukio ambalo huwa duniani lina mvuto wa aina yake ya kipekee. Na tutakuwa pia tunakwenda hadi hifadhi za kusini. Kwa muda mrefu za kaskazini zinajulikana sana. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda na za kusini pia kuzitangaza ili zijulikane zaidi na ziweze kuongeza tija.
Kwa kushirikiana na TBC tutahakikisha kwamba zile filamu ambazo zimekuwa zikitengenezwa kuhusu utalii wa Tanzania sasa zitaanza kuonekana moja kwa moja kwenye TV yetu mpya. Na sisi kama bodi ya utalii tutahakikisha kwamba sio tu utalii wa wanyamapori ambao utakuwa unaonyesha kwenye TV hiyo, bali vivutio vingine. Mkurugenzi amezungumzia hifadhi ya Kitulo, lakini pia tuna utalii wa kiutamaduni, tuna fukwe zetu, tuna historia yetu na vivutio mbalimbali ambavyo tungependa Watanzania waweze kuvifahamu, na pia baadaye wahamasike kwenda.
Lakini mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, ya eneo la Ngorongoro, tofauti kidogo na hifadhi za taifa, nadhani hii tofauti labda haijulikani, nadhani nitumie fursa hii kuelezea kidogo. Mwaka 1940 ilikuwa Serengeti Game Reserve. Kwa mwaka 1940 ilikuwa eneo la chini ya kama sehemu ya Serengeti Game Reserve. Mwaka 59 ilivyoanzishwa hifadhi za taifa, Serengeti ndio iliyokuwa ya kwanza, wakaitofautisha na eneo la Ngorongoro, na sababu kubwa ni kwa sababu waliamua kuwa na hifadhi za taifa ambapo hakuna makazi, hakuna shughuli za binadamu isipokuwa utalii wa picha. Lakini Ngorongoro kulikuwa na wenyeji wanaishi Serengeti Game Reserve, kwa hiyo waliondolewa wakaletwa eneo la Ngorongoro, na eneo la Ngorongoro vile vile kulikuwa na wenyeji wanaishi mle wa kabila la Kimasai, Hadzabe na Kitatoga. Kwa hiyo wakasema hebu tuone kama hii dhana ya matumizi mseto binadamu na wanyamapori inaweza ikawa na tija kwa nchi yetu. Kwa hiyo hapo ndipo wakatofautisha hifadhi ya taifa ya Serengeti na eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Na toka hapo imekuwa ikifanya vizuri kwa maana ya standard za kidunia, kwa sababu ndio ilikuwa World Heritage Site ya kwanza Tanzania mwaka 79. Na sababu kubwa iliyofanya iwe World Heritage Site ilikuwa ni wanyamapori. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya msingi ya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa kama natural site mwaka 79. Lakini baadaye walikuja kugundua kwamba eneo lile vile vile lina cultural heritage. Cultural heritage kwa maana kubwa ya maisha ya binadamu, lakini maana nyingine kubwa ni historia ya binadamu. Eneo lile ndipo ambako kuna historia muhimu ya binadamu kuliko maeneo yote duniani, jinsi binadamu alivyokuwa ana evolve. Kwa hiyo kuna maeneo mawili, kuna Olduvai kama mmelisikia, ambako kuna utafiti kuhusu mwanzo wa binadamu mkubwa kuliko eneo lolote duniani umefanyika pale. Kwa hiyo ni sehemu moja, lakini sehemu ya pili ni pale ambapo kuna nyayo za mtu wa zamani miaka milioni 4 iliyopita. Alitembea na walikuwa wengi walitembea na nyayo zao mpaka leo zinaonekana 4 million years ago. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana la uhifadhi wa mali kale kwa maana ya historia ya binadamu. Kwa hiyo Laetoli na Olduvai ndio zinafanya.